Yatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Mathayo 19, 13 mpaka 14 mwisho.
Inasema, ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko.
Amena.
Luka 17:20 inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Amina. Ina maana mleteeni Yesu watoto waliofundishwa sheria za Mungu. Hizo sheria za Mungu zinatakiwa ziishi ndani yao, maana ndani ya mwanadamu ndimo ufalme wa Mungu unapaswa kukaa. Tunawaleta watoto kwa Yesu, tutawapeleka wapi? Inatakiwa maneno ya Yesu yakae ndani ya watoto ili yaanze kuwaongoza. Maneno ya Yesu yanapokaa ndani ya watoto yataanza kuwaongoza kwamba unaona hili hapa, unaona huyu hapa anadokoa, unaona huyu hapa anacheza michezo mibaya, unaona huyu hapa anakumbuka, anajua kwamba amri ya Mungu imesema nisizini, kwa hiyo mimi siwezi kwenda kubakana na watoto kule shuleni. Lakini kuna watoto wengi ambao hawajui maneno ya Mungu na mambo haya wanayafanya kwa siri, ambapo wazazi wengi hawajui. Watoto wengi wameshaharibikiwa. Sisi tunajua tu kwamba mtoto ameenda shuleni, tunajua tu mtoto kabaki na dada wa kazi. Hatuna muda wa kuangalia watoto au kuanza kuwakumbusha maneno ya Mungu au kuanza kuwasikiliza. Au watoto wanahitaji kupewa nafasi wawe wanasikilizwa. Wana mambo mengi ambayo hawawezi kusema kama uwape nafasi. Ni kama hivi tu nisikia maneno mengi, shuhuda nyingi ambazo watoto wanatueleza yanayopatikana huko shuleni. Kwa hiyo ukianza kumweleza mtoto anaanza kujua hapana, mimi siwezi kuchangamana na tabia hii kwa sababu tumefundishwa tusifanye hivi, tumefundishwa tusifanye hivi, mama yangu amesema nisifanye hivi, nisifanye hivi. Unakuwa unamjengea mtoto akue katika ujasiri, kwa sababu maneno yale yakiishi ndani yake ndiyo yatakayompa ushindi. Kwa sababu watoto wengi wanashindwa kumaliza shule, wengine wamepata magonjwa, wengine wamepata ujauzito. Kwa sababu ya nini? Hawapati muda wa kufundishwa maneno ya Mungu. Kama duniani wanasema, kwa mfano binti kama yule, hebu simama, wanaambiwa nini? Binti kama huyu anaambiwa kwamba ongea naye kwa uwazi, mweleze atumie njia za kujikinga na nini, ajikinge na ukimwi, ajikinge mimba. Wanaanza kuwafundisha njia nini za kujikinga ili wasipate ujauzito. Huko duniani wanaambiwa mbinu kama hizo. Basi binti yako ulishamwandaa namna gani? Kama duniani wanasema watumie kinga, wajikinge na nini? Na magonjwa, watumie njia za uzazi wa mpango ili asiweze kupata ujauzito. Je, hawa walio katika ufalme wa Mungu tumewaandaa namna gani? Hapo ndipo ambapo tulipopotea, kwa sababu tunasubiria sisi wazazi tuko bize kwenda kwenye makongamano, kwenye ukombozi wa nini, ukombozi wa nini, tunatembea na picha za watoto, tumesahau kumbe watoto hawahitaji kazi kubwa, kwa sababu wakishakuwa na sheria za Mungu huhitaji kuwa na maombi mengi, huhitaji kuwa na maombi ya ukombozi, huhitaji kuwa na fedha za kwenda kupanda mbegu ili ukomboe kizazi chako. Utakomboa kizazi chako cha kuhakikisha unawafundisha maneno ya Mungu yawakae ndani yao. Hapo ndipo utakuwa umemtofautisha mwanao, kwa sababu kama sheria za Mungu asipokuwa nao, wana ndoto nyingi watoto. Watoto wana ndoto nyingi, lakini watoto wengi hawafikii ndoto zao ni kwa sababu ya kutokuwa na uangalizi. Uangalizi haitoshi tu kumlipia ada ya shule akaenda. Kama huyu mtoto alikuwa anafanya vitu vya ajabu huko shuleni, mama analipa ada, lakini anafanya vitu vya ajabu hadi aje afikie kuwa msichana kama yule, hadi mtoto anafikia umri kama ule, ameshafanya uovu mwingi, ameshafanya uovu mwingi bila kujua. Hakuna mtu ambaye aliyemwambia, hakuna mtu aliyemwelekeza akamwambia hili ni baya, hili ni baya, tembea huku. Na sio kumweleza tu, unatakiwa Unamweleza huku unasimamia. Laiti kama watoto wote wangekuwa nasimamiwa kama hivi tunavyowafuatilia, sidhani kama binti kama yule anaweza akahangaika leo anaenda kupanda mbegu za kutaka kuolewa, za kutafuta mchumba, za kutafuta mume kumuoa, kuhangaika. Anahangaika kwa nini? Kwa sababu alishaharibu, alishaharibu, alishaharibu. Mabinti wameshaharibika, vijana wameshaharibika. Watakujaje kuwa waume wema au wake wema wakati wanaanza mambo machafu maovu wakiwa na umri kama huu? Ninajua siku hizi watu hawapendi kuzungumzia hizi amri, wanakuambia ni sheria. Wakati huu ni wakati wa neema. Lakini maandiko yanasema neema haiwezi kuzidi ili dhambi iendelee. Zile ni sheria za Mungu, sio sheria za Musa. Haki iko pale pale. Kilichobadilika katika Agano Jipya, hizo sheria ambazo wanazosema sheria zimebadilika, zimekuwa zinaitwa ni haki. Ndio maana akatuambia sisi wakubwa, watoto wameambiwa njooni, waleteni waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Lakini sisi watu wazima ametuambiaje? Amesema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Nyinyi watu wazima mmeambiwa muutafute ufalme wa Mungu na nini? Na haki yake. Hiyo haki ya Mungu ndiyo ambayo tunayoipandikiza wapi? Kwa hawa watoto, ili watakapokuwa, ile haki ndiyo itakuwa inawapa kibali. Haki ile ndiyo itakayowapa baraka. Ili Mungu akubariki ni lazima uwe na vigezo. Ili upate baraka za Mungu lazima uwe na vigezo, lazima uwe umebeba haki yake, akutambue, uwe wa kwake, ndipo anaweza kukubariki. Ijapo leo mafundisho yako mbalimbali, wengine atakwambia ukikanyaga chumvi, kuna chumvi za baraka, kuna mafuta ya baraka, kuna maji ya visima ya baraka, watu wanatembea kwenye visima vya baraka. Ni kweli, kwa sababu amesema ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Inakuwaje kitu unachokanyaga kwenye mguu kiingie ndani yako? Hakuna uhusiano. Hakuna uhusiano wa wewe kwenda kukanyaga maji na baraka za Mungu. Hakuna uhusiano wa wewe kwenda kukanyaga mafuta na ufungulivu wako. Hakuna uhusiano wa kwenda kugomboa na chumvi ya upako na ufungulivu wako na mateso yanayokupata. Kwa sababu mateso yako ni lazima uanze kwanza kujirudisha ulipokuwa mtoto mdogo hadi hapa ulipofikia. Ni njia ngapi umepitia? Ni mambo mangapi ambayo umeyafanya ambayo unaanza kutafuta hiyo haki ya Mungu? Ulishawahi kutafuta haki ya Mungu? Watu wanashindwa kurudi katika utoto wao, waangalie njia zilizopita, kisha wajipime na haya wanayoyapitia. Wao wanataka tu nini? Baraka, baraka. Ndio maana maandiko yakasema kwamba katika Mathayo 24:24 haikusema kwamba watatokea manabii wa uongo. Hapana, alisema watatokea Makristo. Ili awepo nabii muongo ni lazima awepo Makristo. Hawasinge kuwepo manabii wa uongo kama hakuna Makristo. Makristo ni watu wa aina gani? Ni wale ambao wasiotaka kurudi utotoni hadi pale walipokuwa, wakajipima na kujiangalia wana mahusiano gani na Mungu, ila wao wanaangalia tu yale mateso na matatizo wanayoyapitia, wanataka wasaidiwe. Lakini habari njema ni hii ambayo tunaianzia kwa watoto. Tunaianzia kwa watoto. Sisi lazima tuutafute ule ufalme kwa nguvu, sio kama tulegelege. Ufalme wa Mungu huwezi kuupata kirahisi kama mnavyofikiri kwa kupanda mbegu yako. Una nini cha kupanda umkonvinsi Mungu akupe ufalme wako? Amesema tokea wakati wa Yohana, ufalme wa Mungu unapatikana kwa wenye nguvu. Wenye nguvu sio wale wanaoenda kukanyaga chumvi, sio wakanyaga mafuta, sio wakanyaga visima vya maji. Hao ni Wakristo legelege, hao ni Makristo. Lakini walio na nguvu ni wale wanaokubali kujitathmini. Wanajitathmini njia walikotoka, makuzi yao walikotoka, maovu yao, wakasikitika, wakajuta na kutubu, na wako tayari kubadilika. Hao ndio wenye nguvu, kwa sababu hakuna kazi ngumu kama mtu kuacha dhambi. Mwenye dhambi mmoja tu anapotubu na kugeuka, mbinguni ni shangwe, lakini sio mwenye matatizo yake yakiisha. Watu leo wanashangilia nini? Nimeenda tu nikakanyaga kisima cha baraka nikabarikiwa. Nimekanyaga tu ni kisima cha baraka nikapata mtoto. Nimekanyaga tu, nimekunywa tu mafuta, kizazi kilikuwa kimeondolewa hospitali, nilipokunywa tu mafuta ya upako kizazi kimeota. Wewe ni wa wapi wewe? Ni nani? Ni muujiza upi huu?
Anaenda kukanyaga mafuta, anakunywa maji ya upako, anakuambia kizazi kimeota, na mnashangilia. Nyinyi ni wa wapi? Nyinyi sio wa Kristo. Nyinyi sio wa Kristo. Nyinyi sio wa ufalme wa Mungu, sio wa ufalme wa Yesu ambao alikuja kuutangaza. Kwa sababu ufalme wa Mungu unatekwa na wale watu walio tayari kutubu dhambi zao, kutubu maovu yao. Ndio watakaotaka ufalme, sio wanaotaka baraka. Mtu mwingine akinisikia naongea hivi atasema, kwa sababu yeye hana shida, hajapitia shida kama tulizopitia. Wote tumepitia katika ujinga huu. Tumetapeliwa katika ujinga kama huu. Ni ujinga. Hizo ni ibada za wajinga. Ninasema hizo ni ibada za wajinga. Wanahitaji kusikia kweli inayobadilisha watu, inayobadilisha watu, inayotengeneza watu. Makanisa kama yale, watoto kama hao hawana faida kwa sababu hawana mbegu ya kupanda. Nani atawaweka kiti cha mbele? Inabidi wakae huko. Kwanza uje nao wa nini? Njoo tuna picha. Njoo na picha za watoto wako, nitaachilia upako, mtoto wako atafunguliwa. Ni injili rahisi, yeyote tu unaweza kuhubiri, hata wewe tu unaweza kuhubiri injili kama hiyo. Ya kutengeneza chumvi tu unachukua kama maandishi kwenye kitabu. Tumesema maandishi sio neno la Mungu. Maandishi ni maandishi ya Biblia. Neno la Mungu lilikuwepo kabla ya maandishi haya, kwa sababu mitume na manabii waliotangulia walikuwa na neno la Mungu, sio maandishi. Mitume waliotangulia, manabii waliotangulia hawakuwa na maandishi haya ambayo sisi tunasimama nayo. Maana mtu ukimwambia atakwambia imeandikwa, imeandikwa. Hata shetani naye anayo maandishi. Lakini Yesu aliyekuwa na neno la Mungu alimwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Alikuwa na neno la Mungu. Shetani alikuwa na maandishi. Ni maandishi mangapi tunayaona ya kukanyaga mafuta? Oh, Musa alifanya, Yunani alifanya, Elia alifanya. Ni maandishi yale. Neno la Mungu ni lipi? Tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Tafuteni ufalme wa Mungu, haki za Mungu zikae ndani yenu, ndipo mengine yale mnayoyasumbukia mtazidishiwa bila gharama yoyote. Gharama ni wewe kubadilika, ni wewe kugeuka. Fundisha watoto wako maneno ya Mungu. Fundisha watoto wako. Usipowafundisha kesho ataanza kuhangaika naye kutafuta mume wa kumuoa miaka 30. Kwa nini asiolewe? Zamani mbona mabinti walikuwa wanaolewa mapema miaka 16? Tuulize kwa nini walikuwa wanaoa? Ni kwa sababu uovu ulikuwa hamna. Mabinti walikuwa wanaolewa mapema. Lakini leo hii bila kwenda kwa nabii hujaolewa, hujapanda mbegu hujaolewa, hujakanyaga mafuta hujaolewa. Kwa nini? Kwa nini? Lakini zamani binti kabla hajasema, hajawa na uhitaji, ameshachumbiwa anaolewa. Kwa nini sasa hivi hawawezi kuolewa? Ni kama tunamwona binti, njoo, njoo Reina, kimbia. Hii ni family day. Unamwona binti kama huyu, mama yake anasema kwamba Reina anarefuka sana, inabidi nipate hela nimbadilishie nguo kwa sababu nguo zake zote zinamruka. Eti nguo inamruka. Lakini ni mwanamke ana miaka 40 kama ni mimi hapa. Linavaa nguo iko hapa. Hebu niulizeni, hiyo nguo imemruka, ana mdogo wake wa kumpa au ana mtoto wa kumpa? Kama mtoto huyu unamtaka avae nguo nzuri ya kumstiri, lakini dada wa miaka 35, mwanamke wa miaka 45 anavaa nguo uchi, anatembea. Anatembea. Lakini age hii unaenda kusema kwamba nataka nimnunulie nguo zimefanya nini? Zimemruka. Lakini mama wa miaka 40 anavaa uchi, haoni kama imemruka. Haoni kama ameruka. Ameruka na nini? Ameruka na akili. Hakuona nguo imemruka, akili yake imeruka. Anatafuta nini? Mvuto. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hana mvuto tena. Ameshakuwa scraper. Wanasemaga nina maneno makali sana. Inabidi utumie nguvu sana. Lakini zamani mbona mabinti mama zetu walikuwa wanaolewa na miaka 16, 18 wanaolewa? Kwa nini sisi mpaka tumefikia kuvua nguo na bado tunaonekana watu wa hovyo? Watu wa hovyo. Kama mimi nikivaa hivi, binti yangu avae namna gani? Avae namna gani? Lakini kama tutarejesha hizi haki za Mungu ziishi ndani ya watoto wetu, wataolewa kwa muda sahihi. Hawatakuwa na maombi ya kupanda mbegu kutafuta waume wa kuwaoa, kwa sababu haki ya Mungu inapokuwa ndani yao haijifichi. Aliyezibeba haki za Mungu popote anapoingia ni wa tofauti. Lakini leo wanawake wote ni makopi kopi tu, makopi ya Mchina, makopi ya Brazilian. Hata tukisoma maandiko, Esther wakati alienda kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta ni mwanamke gani ambaye atamfaa mfalme, huwezi ukasema kwamba Vashti alikuwa mwanamke mbaya. Hapana. Vashti naye alikuwa ni mwanamke mzuri ambaye amejisikia, alikuwa anajidai, lakini akawa mfai mfalme kwa ajili ya tabia zake. Kukawa na mabinti wengi miongoni mwa wale alienda kushindana nao Esther, ambao wamejiandaa, walikuwa na maperfume kutoka sijui Paris, walikuwa na mabrazilian hair ya 500,000 500, Walikuwa na makeup ya MAC, Mary Kay kutoka wapi? USA. Walikuwa na vitu mbalimbali, mabikini walikuwa nayo, na nguo zao za kushawishi mfalme akiwaona tu au attractive, walikuwa nayo. Hizo perfume wakipuliza, mfalme mwenyewe yuko kule hata mita mia ngapi asikie. Lakini Esther hakuwa na kitu chochote alichofunga, hakuwa na chochote. Alikuwa amebeba nini? Haki ambayo alikuwa ameandaliwa nayo. Haki ukiwa nayo haihitaji mbwembwe, inasema, hainyamazi, inakupa kibali. Haki, alikuwa na haki Esther. Mfalme alipomuona hakushindanishwa tena. Yeye hakuwa na Brazilian, hakuwa na perfume, hakuwa na bikini, hakuwa na dhahabu, hakuwa na chochote. Alibeba haki, na haki ndiyo iliyompa kibali. Wanawake leo wanahangaika, wanasema hakuna waume wa kuwaoa. Hapana, si kweli. Mungu alimuumba mtu mume na mke. Kila mwanamke aliyezaliwa duniani anaye mume wake. Wewe uko wapi? Ni mwanamke aliyepotea na ndio anaye struggle kuliko wanaume. Kama wanawake wote wangejielewa, sidhani kama kungekuwa kuna mwanaume mzinzi. Ni sisi tumewarahisishia. Ni wanawake ndio wamefanya wanaume wawe wazinzi. Kila mmoja angevaa nguo yake, anayo haki, anajiamini. Kila mwanaume angetaka kuoa, kila mwanaume angetaka kuoa. Tungekuwa tumebeba haki, tungeweza kuwalinda wanaume hata tunapoolewa. Manake si tu kuolewa, kumlinda. Kinacholinda ni haki, si mbinu za kungwi, si mbinu za saikolojia, si mbinu za filosofia. Haki, haki ni hekima, haki ni busara, haki ni unyenyekevu, haki ni utii. Haki ya Mungu si mbinu za kungwi, si ufahamu na maarifa ya wasomi mbalimbali yanayojenga ndoa. Hapo ndipo tulipofeli. Lakini tukirudi katika msingi huu, tukaanza kujua, aha, kumbe tunahitaji watoto wetu tuanze kuwalea. Sisi tumeshafeli, lakini katika kufeli huko bado nafasi tuna, ametuambia tuutafute. Bado tunao nafasi ya kuweza kuutafuta kwa nguvu, lakini sivyo hivyo unavyotaka. Kwa kutaka kumrukia nabii ukampandia kambegu kako, kwa kwenda kukanyaga mafuta, bali ni kwa kutafuta haki za Mungu zikunyenyekeze, utulie, uwe wa Mungu na utaiona njia ya Mungu. Mungu awabariki sana. Hii ni Sunday School. Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.